Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU ametoa wito wa moja kwa moja kuwataka watu wa Lebanon kuiondoa HEZBOLLAH ili kuepusha uharibifu na mateso kama yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Tamko la Benjamin linakuja wakati Israel ikipanua uvamizi wake wa ardhini dhidi ya HEZBOLLAH kwa kutuma maelfu ya wanajeshi katika eneo jipya kusini magharibi mwa Lebanon. NETANYAHU pia amedai kuwa jeshi la ulinzi la Israel limemuua mrithi wa kiongozi wa zamani wa HEZBOLLAH Hassan Nasrallah, lakini IDF baadaye imesema haiwezi kuthibitisha kifo cha Hashem Safieddine. Jumanne wiki hii wapiganaji wa HEZBOLLAH wameendelea kurusha makombora kuelekea mji wa bandari wa Israel wa Haifa kwa siku ya tatu mfululizo kwa kujeruhi watu takribani watu 12. Wakati wa hotuba ya video iliyotolewa kwa watu wa Lebanon, NETANYAHU anasema mna fursa ya kuiokoa Lebanon kabla haijaanguka kwenye hali mbaya ya vita vya muda mrefu ambavyo vitasababisha uharibifu na mateso kama tunavyoona huko Gaza.